Lakini naona kuna watu wanazunguka wanasema no reform, no election. Kwa mimi naona ni kama wanataka kutukimbia tu. Uwezo wa kuzuia uchaguzi najua labda kwenye chama chao hakuna tatizo. Tumekuwa nao hapa bungeni miaka yote, walikuwa wanasusa miswada, akidi inatosha, tunapitisha. Sasa mara nyingi nawaambia hasira hasara, wao wanasema no reform no election, labda kwenye chama chao. So ukisikiliza Watanzania huku nje ni vyama vyao ndo chama chao ndo kinasema hiyo slogan, lakini vyama vingine vyote vilivyosajiliwa vinazungumza uchaguzi. Na sisi tuko tayari, na sisi hapa watu wote wako kwenye pressure ya uchaguzi. Tunamaliza bunge mwezi wa 6, tunarudi kwenda kuchaguliwa upya, atakayerudi au atakayebaki. Na bila wao kwa kweli mimi sioni kama kuna raha. Sijui kwa nini wanataka kutukimbia. Na niliwaambia, nilifanya kipindi fulani Wasafi, nikawaambia mimi maombi yangu ilikuwa nataka Lissu apite ili awe mwenyekiti, kwa sababu najua tumefanya naye kazi humu ndani. Uwezo wa kuongoza hii taasisi ni asilimia ndogo sana. Na watu wanasubiri tu no reform no election, lakini ndani kule CHADEMA kuna kubwa zaidi ya no election. Kuna kubwa zaidi ya no election. Tuwe hapa tu, hauishi mwezi ujao, utaona kitakavyoumana.
Na hata mheshimiwa, wao kwa wao pia kuna baadhi ya wanachama waliandika barua za kujaribu kunanilia
Hii G55 sio kwamba ni wajinga. Kama chama chenye demokrasia kilitakiwa aache ziara aje wasikilize. Yeye anaita wajinga, lakini wanaeleza vitu vina fact. Wewe unatangaza kuzuia uchaguzi, halafu uelezi mbinu. Unaandamanisha watu. Sawa, watu si wajinga. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais tukimaliza kupitisha budget tutaachiwa tukaende kufanya ushawishi kwa watu wetu, tupige maneno, watakuja wapige kura, halafu mwisho wa siku huna mbunge hata mmoja.